Chama cha Muungano wa Azimio One Kenya kimebuni kamati itakayoainisha orodha ya wagombeaji nyadhifa za ubunge, ugavana na uwakilishi wadi ili kuhakikisha hakuna mkwaruzano ya ndani ya chama. Katika kikao cha baraza kuu la chama kilichoongozwa na mgombea urais Raila Odinga, kikosi cha Azimio kilijadili mifumo tofauti iliyowasilishwa na wataalam ikiwemo matokeo ya awamu nne za kura ya maoni kubaini ni maeneo yapi chama kina hatari ya kubwagwa na wapinzani wake iwapo kitakuwa na zaidi ya mgombea mmoja. Francis Gachuri ana maelezo zaidi.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa ziarani Kigali, Rwanda, mgombea urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga alishika usukani na kuongoza kikao cha baraza kuu la chama hicho kujadili masuala muhimu yanayohusu pilkapilka za kusaka kura za kuingia Ikulu pamoja na udhibiti wa idadi katika mabunge ya kitaifa na seneti, yale ya kaunti na baraza la magavana. Kikao hicho kilichohudhuriwa na viongozi wa vyama tanzu vya Azimio akiwemo mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa NARC Charity Ngilu, Wafula Wamunyinyi wa DAP Kenya, Gideon Moi wa KANU na wanachama wengine, kilivalia njuga swala telezi la kuwepo kwa wagombea kadhaa wa Azimio wanaotoana kijasho katika chaguzi za ugavana, ubunge na uwakilishi wadi. Hatari ya kugawana kura na kupoteza viti hivyo kwa waniaji wa muungano wa Kenya Kwanza ikiwakodolea macho.
Kila kiti itashindwa na mtu mmoja. Hakuna kiti ambaye washindi watakuwa wawili. Lazima hata tukiwawacha wote, wewe tano sita, mwishowe mtu mmoja ndio atashinda.
Katika kikao cha leo, ripoti ya awamu nne za kura ya maoni ikiwasilishwa kwa wanachama wa baraza la Azimio ili kuwapa taswira ya uhalisia wa mambo. Kulingana na mikakati iliyojadiliwa katika kikao cha leo, maamuzi yoyote yatakayofanywa kuhusu wagombea nyadhifa za ubunge, ugavana na uwakilishi wadi sharti yazingatie uhifadhi wa kura za urais.
Kura ya rais tuko mbali sana, tunaelekea sasa 60. Sasa utafiti zimefanywa na idara, I mean, na kampuni nne za kufanya polling, opinion polls. So sisi hiyo hatuna shaka, hatuna wasiwasi.
Yapo maeneo ambapo kuna wagombea kadhaa kutoka vyama tanzu vya Azimio na hakuna hatari kubwa ya kupoteza viti hivyo kwa wagombeaji wa Kenya Kwanza. Kwa mfano, katika maeneo ya kaskazini mashariki na Nyanza, wagombea wote wataruhusiwa kujitosa ulingoni. Kikao cha leo kikikiri ugumu wa kuwashawishi baadhi ya wagombeaji kujiondoa, haswa katika maeneo ambapo siasa za ukoo na tofauti za kijamii zimekita mizizi. Hii ni pamoja na maeneo ya Isiolo na Marsabit ambapo vyama kadhaa vilivyo katika kambi ya Azimio vimesimama kidete kuwasilisha wagombeaji wao, na uamuzi wa kushawishi chama chochote kuondoka kwenye kinyang'anyiro huenda ukaathiri kura za urais. Taswira sawa ikijitokeza katika kaunti za Nyamira, Kisii na Kajiado. Hata hivyo, kuna maeneo ambapo baadhi ya wawaniaji watashawishiwa kujiondoa ili kuimarisha nafasi ya Azimio kutoa viti.
Sisi tutatumia diplomasia, tutazungumza na watu wetu, tutakaa chini na hawa. Hata hawa wameingia kwa chama ya Azimio, wameamua kusimama na vyama tanzu vya Azimio ili Azimio ishinde, ili Azimio itengeneze serikali, ili Azimio wakuwe na ubunge wengi. Hawajakuja ndani ya Azimio ili Azimio ianguke. So tutashirikiana na hawa.
Yote tisa, kumi ni vinara wa Azimio kuasisi mikakati ya kuboresha kampeni zake ili kupiga jeki azma ya Odinga kuingia Ikulu.
From today we are starting what is called 15 million strong.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.